To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Tuko katika mji wa Shela katika eneo la Lamu, na hapa tulipo tuko ndani ya msikiti. Hili ni jengo la msikiti ambalo liliporomoka. Alhamdulillah, wakaazi wa hapa wakaweza kushikana mikono, wakafanya mchango na wakaweza kulisimamisha jengo hili kama mnavyoona. Alhamdulillah, limesimamishwa kwa hali nzuri kabisa. Ni gharama nyingi ambayo kwamba imeweza kufikisha hapa palipofikia, lakini hivi sasa wamekwama, yani hawawezi tena kuendeleza kulingamana na uchumi kama tunavyojua. Kwa hivyo wanawaomba watazamaji wapendwa, wale wapenda kheri, hususan wale wanaokuja katika maeneo kama haya ya Shela. Mimi nina imani wako watu wazito ambao wanakuja katika eneo kama hili la Shela na kubariz, basi nyinyi haswa ndio tunaowalenga muweze kuja kulikamilisha jengo kama hili. Tukumbukeni ndugu zangu watazamaji, hili ni jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni aibu jengo kama hili lipite miaka liwe limesimama namna hii bila kukamilishwa. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, kwa mara ya pili tujaribuni kuungana mikono ili tuweze kulikamilisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sisi bwana tumeshukuru sana kumpata huyu bwana hapa kuja kututembelea hapa kwetu Shela leo. Tulikuwa naye asubuhi, lakini na mpaka sasa sisi tuendelea naye hapa. Hunu ni msikiti uko karibu ya Jannatani Hotel. Hunu ni msikiti ambao uko kwenye kitovu cha mji wa Shela, ambao hunu msikiti unawabeba watu wengi sana, hasa watu wa kutoka toka baharini kuendelea hapa na hapa. Huwa mara nyingi ndio msikiti wao, na ni msikiti waswaliwa Ramadhani hapa, waswaliwa tarawehe. Yani huwa unakuwa na jambo muhimu sana na kusaidia. Tunawaomba wale ambao huja hapa kutembelea hapa kwetu Shela, mnawajua nyinyi, tunawakumbuka sana, ni watu muhimu kwetu ambao mna bila shaka mkija huu msitu wa Kindoro umeswaliwa na watu wengi sana hapa hapa karibu hapa. Watu walikuwa wakishukia sana hapa Jannatani Hotel, wanaojua kama kina Sheikh Talib, kina hawa watu Miezi Mila, wao pia hupitia hapa. Lakini nafikiri hili jengo kutoka lianze wao hawajawahi kutokea kwa huku. Tunatumai wakija wakiona hii itakuwa ni msaada mkubwa sana. Ni kama Mwenyezi Mungu asema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa khairan wa a'zamu ajra wattaqullah. Mungu mwenyewe inshallah, ukitoa msaada wako hapa utakuwa umefanya kazi. Kwa hivyo hii ni utakuwa hukutupa hapa, ni sadaqatun jaria. Ukiiweka hapa inshallah itakufaa hapo ulimwenguni na akhira. Ukitoa sadaka inakusaidia kila kitu, kwa umri mrefu, kwa kupata riziki zaidi, kufunguliwa na milango ya khairi inshallah. Kwa hivyo msaada wako tuuomba, wowote ambao uko nao waweza kutusaidia. Hata ukitoa shilingi 100 pia tayari umesaidia, umempa hamali, kwa sababu mwenye kubeba pia. Kwa hivyo mina hisanikum inshallah, wajazakumullahu khairan inshallah.
Ni kama nilivyotangulia watazamaji wapendwa, ya kwamba haswa mimi nitafurahi ikiwa watakao kuchangia jengo hili wawe ni wale wanaokuja katika maeneo kama haya, kama vile alivyowataja mzee wetu kina Mombasa Maize Millers na wengineo ambao kwamba mashallah ni watu wapenda kheri wanakuja, lakini nafikiri hawajaweza kufika kwenye jengo kama hili. Basi tuwaomba wale wote ambao kwamba wanaofanya khairati kama hizi za kujenga misikiti ambao wanakuja katika maeneo haya ya Shela, basi wao ndo waweze kuja kulikamilisha jengo kama hili. Kama nilivyotangulia kusema ni kuwa sisi tuna miradi mingi hivi sasa ambayo kwamba tunaendelea nayo Taita Taveta kule. Hivi sasa tunajaribu kutaka kulisimamisha jengo la msikiti kama huu, tukija katika maeneo ya Tana River misikiti, yani project ni nyingi ambazo kwamba tuzifuatilia. Kwa hivyo tutapenda Wafadhili ambao kwamba watakuwa kusimamia jengo hili wawe ni wale wale wanaokuja katika maeneo kama haya, ama wale wengine ambao wameshikana na sisi katika maeneo mengine, basi waendelee kuyakamilisha maeneo kama yale. Yaani namaanisha kwamba wale wafadhili ambao tumeanza nao na ujenzi wa misikiti katika maeneo ya Mombasa, katika maeneo ya Tana River, katika maeneo ya Taita Taveta, basi waendelee kuchangia misikiti kama hiyo, na hawa ambao wametajwa na mzee wangu wanaokuja katika maeneo kama haya na wale ambao hawakutajwa, maanake mimi nina imani kuna wapenda kheri wengi wanakuja kuutembelea mji kama huu, lakini la kusikitisha ni kuwa msikiti kama huu uko kwenye vichochoro, hawauone. Kwa hivyo utawaambia kwamba sisi tumechukua jukumu la kuwaonesha msikiti ili wakija wautembelee na waweze kukamilisha. Na yule mwenye sadaka ndogo ndogo, basi inshallah tutaweka namba ya ni ya M-Pesa ile amani ya Paybill, tutaiweka namba ya Paybill, basi utaweza pia nawe kuchangia. Lakini haswa mimi nataraji wale wapenda kheri ambao wao haswa kazi yao kujenga misikiti wanakuja katika maeneo kama haya, basi wao waje walikamilishe jengo kama hili. Baada ya muda mchache tuje hapa tukiliona jengo kama hili linanawiri. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.